Mradi wa uboreshaji miji hapa nchini ambao unatekelezwa na serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI katika mkoa huu wa Simiyu. Mradi huu unatekelezwa katika halmashauri ya mji wa Bariadi ambapo linajengwa soko kubwa la biashara pamoja na barabara 13 ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami. Zaidi ya bilioni 20 zimetolewa na serikali katika kutekeleza mradi huu.
Katika mradi huu, halmashauri itatekeleza miradi ya ujenzi wa soko kuu la mji wa Bariadi, ujenzi wa ofisi ya ghorofa moja yenye maabara ya upimaji wa vifaa vya ujenzi, ununuzi wa magari 4 kwa ajili ya kazi za usimamizi na ujenzi wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 8.6 ndani ya mji wa Bariadi. Mkandarasi wa miradi hii ni kampuni ya Sihotech Engineering Company Limited ikishirikiana na kampuni ya AMJ Global Multi Contractors Company Limited. Wote hawa ni wa Dodoma. Gharama za ujenzi wa mradi huu ni shilingi bilioni 26.5. Mradi utatekelezwa kwa muda wa miezi 15. Kwa hiyo tunatarajia mradi kukamilika tarehe 24 mwezi wa 11 2026.
Tuna wafanyabiashara. Wafanyabiashara wetu wana uwezo wa kusupply baadhi ya material kama itawapendeza na mkaona kwamba itafaa kulingana na BOQ zenu, basi ni vizuri sana tukaona kwamba eti mtu anayesomba mawe akatoka Mwanza. Sisi hatutoelewa hilo. Mtu anayeweza kusomba mchanga au kokoto akatoka Shinyanga, hili kwa kweli mimi sitolielewa. Mtu akusogeza sijui nini atoke sijui sehemu nyingine, mimi sidhani kama nitalielewa. Mimi naamini kabisa kwamba Bariadi iko full package. Tunaamini kwamba ukitaka mtu wa kila kada una uwezo wa kumpata hapa hapa Bariadi.
Uzuri ni kwamba soko hili linajengwa katikati ya mji. Hakutakuwa na sababu yoyote ya kuchelewesha mradi huu. Kama ni miezi 15, mradi huu unatakiwa ukamilike kabla au ifikapo tarehe ambayo tumesaini mkataba, na sio vinginevyo, kwa sababu wafanyabiashara hawa wanapata shida kweli kweli baada ya kuvunja hivi vibanda. Walivunja vibanda kwa uaminifu na unyenyekevu mkubwa. Hali ya upatikanaji wa frame za maduka kwa sasa imepanda kwa kiasi kikubwa. Wanasubiri jengo hili kwa wakati likamilike ili waweze kupata huduma. Sasa haitarajiwi kwa namna yoyote ije itokee kisingizio chochote kwamba eti fedha haijatosha. Kwanza fedha lazima itoshe. Msije mkaja mkasema kwamba hela haitoshi, tunasubiri tuandike tena watuongezee nyingine. Hakuna fedha itakayoongezwa. Mradi huu unatakiwa kukamilika kwa fedha hiyo hiyo bilioni 26. Msije mkaleta visingizio vya mvua ilinyesha, hali ya hewa ilifanya hivi. Hapa tunachotaka ni mradi uendelee.
Tuahidi kutekeleza kwa ubora na kiwango ambacho kipo kimkataba. Tuna barabara 13, tuna soko, tuna jengo la wakandarasi au jengo la TARURA pamoja na maabara. Sisi ni wazalendo na tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuamini na kutupa kazi hii. Kwa hiyo tuombe ndugu wananchi pamoja na viongozi kutupa ushirikiano hasa katika namna ya utekelezaji wa mradi huu.
Sisi kama wafanyabiashara tumefurahi kwa soko leo kumkabidhi mkandarasi eneo letu la soko kuu, hilo tunashukuru, lakini tunaomba kama walivyosema na tulivyosema kwamba huu mkandarasi atumie muda mwafaka kutumalizia soko letu ili kusudi turejee kwenye soko letu, kwa sababu wengi wafanyabiashara wengi sasa hivi wanakimbia kimbia mitaani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo Kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.